Naitwa Baba Clare kutoka Banana FM. Mimi ndo mbunge wa jimbo la burudani kama kawa, lakini leo tumekuja maeneo ya ushirika wa Neema, na hapa ambapo tupo ni katika kile chuo cha Mwenge ambacho siku ya leo ni usahili ambao unafanyika, na kikubwa zaidi ambacho kinafanyika leo ni kuhusiana pia na Kili Got Talent. Na leo kitu ambacho kinafanyika hapa katika huu ukumbi ni kwamba inakwenda kufanyika ule usahili wa wale wasanii ambao watakuwa wanashiriki katika Kili Got Talent, na baada ya hapo pia kuna mambo mengine pia ambayo yataendelea mbele. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba inabidi uendelee kubaki na Banana Digital kwa ajili ya kuweza kuelekeza au kuendelea kukuletea yale matukio yote ambayo yanafanyika hapa. Cha msingi inabidi tu uendelee kutembelea kwenye social media zetu, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter, ili basi uweze kuona matukio yote. Kama unataka kuingia kwenye online TV yetu ya Banana FM Tanzania, inabidi uingie pale YouTube na uandike Banana FM Tanzania kwa ajili ya kuweza kuona yale matukio yote ambayo yanafanyika. Kwa hiyo wasanii ni wengi sana ambao wamefika hapa. Tumeweza kuona baadhi ya wasanii ambao wamefika hapa, tumeweza kuona pia majaji ambao wamekuja kwa ajili ya kuweza kuja kuhakikisha kwamba wanamtafuta au wanatafuta vile vipaji ambavyo vinapatikana katika chuo cha Mwenge. Lakini hatua hii haitaishia hapa. Hapa ni sehemu ya kwanza tu ambayo inafanyika leo, na baada ya hapo tutaendelea kwenye vyuo vingine ambavyo vinaendelea katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Ndio maana pia Kili Got Talent wameamua kuandaa tukio hili hapa kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira basi ya kuweza kuzindua au kuweza kuibua vile vipaji vya wasanii ambao wanapatikana chuo. Lakini pia Banana FM, kwa sababu hii hapa ni redio ambayo imekuja kwa ajili ya kuweza kuinua vipaji vya wasanii ambao wanapatikana hapa mkoani Kilimanjaro. Tuko hapa basi kwa ajili ya kuweza kukuletea matukio yote ambayo yanafanyika. Basi cha msingi ni kwamba usiondoke hapo pembeni ya simu yako.
Behind the camera.
Alitokea asikilizwe, akamwangalia sijui ya nini, akabadilika kwa ajili ya nini, yani ni muhimu zaidi kujitokeza kwa mtu yoyote pale.
Okay, washikaji wamejipanga na wameamua kuandaa hichi kitu ambacho kinaitwa Kilimanjaro Got Talent kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wasanii ambao wana vipaji kutoka chuoni. Ukiwa kama msanii, kitu gani ambacho unaweza kuambia majamaa ambao wameandaa hili tukio ambalo linafanyika leo?
Yani cha kwanza si ni shukrani, kuwashukuru. Umeona, wameona uwepo wa watu na vipaji vyao, kwa hiyo yani ni muhimu kuwashukuru na tuwaombe tu wasikate tamaa, wazidi kutusimamia hivi hivi, kuangalia na watu wengine wana nini, maana wako watu ambao wanajua lakini hawezi kusapoti. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hichi kitu.
Ebana, shukran sana. Ebana, nimetoka kuzungumza na mshikaji anaitwa Mr. Vina na hii hapa ni Banana Digital. Mimi naitwa Babake na Claremi, ndo mbunge wa jimbo la burudani Banana FM. Kama kawa, nyuma ya kamera anaitwa Dizon Official, logo ya mtaa kutoka Machame Republic. So endelea kutulia hapo, muendelee kuona vile. Ebana, mambo vipi? Mimi naitwa Babake kutoka Banana FM na hii hapa ni Banana Digital na tuko hapa, na kikubwa zaidi ni kwamba kinachofanyika leo ni Kilimanjaro Got Talent, na hapa nilipo pia nipo na moja kati ya wasanii ambao wanashiriki katika kinyang'anyiro ambacho kinafanyika hii leo, na cha msingi ni kwamba inabidi uendelee kutulia hapo ili uweze kuendelea kujua kile ambacho kinafanyika na kile ambacho endelea hapa pia. Mambo vipi? Uko vizuri? Unaitwa nani? Nani? Wewe ni msanii wa muziki wa aina gani?
Kiukweli sichagui aina ya muziki. Yaani mi mziki ili mradi, nimeimba
Unataka kuniambia hata reggae unaweza ukaimba?
Ya,
Mashallah.
kwa nini hapana?
Vipaji umejifunzia wapi vyote ambavyo unaweza ukaimba muziki wa aina yoyote?
Kwanza yani kabla hujazungumzia mimi mwenyewe, mimi nimekuzwa kuimba na babangu. Alikuwa anaimba nyimbo ya aina yote, yani ni mtu wa
Unataka kuniambia baba yako naye ni msanii?
Yeye sio msanii ila anaimba. Yaani tuko ile family ya muziki.
Oh. Wewe ni dini gani?
Nisingependa Yeah.
Ni siri yako. Okay, sawa. Na kitu ambacho kilikuvutia kuweza kuingia kwenye huo muziki pia, kwa sababu baba yako pia ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya muziki na ukamwangalia jinsi ambavyo mzee anafanya na ukasema mimi naweza nikafanya. Kitu gani ambacho kilikuvutia kuingia katika hii sanaa?
Kweli sio muongo. Yaani ninapenda tu, yaani basi, yaani hamna sababu kubwa, ila ni kwa sababu ninajua kuimba na najua pia ninapoimba ninapopata furaha yangu, kwa hiyo nafanya kwa ajili ya furaha basi.
Okay, sawa. Aina ya muziki ambao wewe unaofanya ni unaimba nyimbo za watu au kuna nyimbo zako mwenyewe ambazo ushawahi kuzifanya pia kama wewe?
Yes, ninazo nilizofanya mimi mwenyewe, lakini pia nilikuwa nafanya cover.
Yo, bado tunazidi kuendelea kuzungumza na baadhi ya wasanii pia ambao wanafika hapa katika huu mchakato ambao unaendelea kuhusiana na Kilimanjaro Got Katika chuo cha Mwenge, na hii hapa inaitwa Banana Digital, mimi naitwa babake na Clare, nyuma ya kamera anaitwa Dizon Official, na tayari hapa niko na moja kati ya wasanii pia ambao ni washiriki katika hii Kilimanjaro Got Talent. Mzee, inakuwaje? Mzuka ni mwingi? Mbona kama vibe imepoa sana mzee, alafu tuko kwenye mashindano eh? Kwanza unaitwa nani mzee na unasoma katika chuo gani?
Mimi
Oh yeah, unasomea kozi gani hapa chuo cha Mwenge?
nasomea kozi ya ualimu na nasoma somo la historia na
Oh yeah. Ya bana, sawa. Mwanangu, moja kati ya vitu ambavyo nataka nivifahamu kutoka kwako. Kwanza wewe unaimba muziki wa aina gani au unafanya sanaa ya aina gani pia?
mimi nafanya muziki wa R&B.
Oh yeah. Kitu gani ambacho kilikuvutia kuweza kwanza kuimba muziki wa R&B?
Ya, ndio naweza nikasema ni kama vitu ambavyo
Yeah. Uligunduaje kwamba wewe una kipaji cha kuimba muziki wa R&B?
niseme tu niliweza kufanya muziki, alafu pia watu wananiambia kwamba umekuja unaimba vitu kama hivyo ambavyo
Oh yeah. Katika muziki wa R&B ambao unaofanya kwa hapa Bongo Tanzania, role model wako ni nani ambaye huwa unamwangalia na kujifunza kutoka kwake?
wasanii wanaofanya R&B sema Lil Wayne, pia fulani, ila wengi
Kwa hiyo nataka kuniambia kila msanii ambaye anafanya muziki wa R&B wewe unamsikiliza na unamzingatia pia kile ambacho yeye anakifanya.
ya nawazingatia sana
Oh yeah. Leo tuko hapa na kilichotuleta pia ni kuhusiana na Kilimanjaro Got Talent. Unajua kama msanii ambaye pia utapanda kwenye jukwaa pale, umejipangaje kuhakikisha kwamba wewe utakuwa ni moja kati ya watu ambao wataondoka na Kilimanjaro Got Talent na utakuwa mshindi pia wa hili tamasha ambalo limeandaliwa au huu mchakato ambao pia umeandaliwa?
hapo
Oh yeah. Ukiangalia au ukiangalia baadhi ya wasanii ambao umekutana nao hapa katika huu mchakato ambao unaendelea leo, unahisi kwamba utakuwa wangapi katika ile listi ya watu ambao watakuwa ni washindi siku ya leo?
hapo siwezi nikajua, ila kwa mimi binafsi naamini matokeo yatakuwa mazuri na Mungu atasaidia.
Okay, kuna watu ambao pia wameandaa tukio hilo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa vipaji ambavyo vipo katika chuo, maana unajua unapokuwa chuo kuna vitu ambavyo sometimes unakuwa na kipaji lakini kuna vitu ambavyo huwezi kuvifanya kwa wakati huo. Sasa kuna jamaa ambao wameandaa hii Kilimanjaro Got Talent. Wewe kama msanii ambaye unatoka chuo na unasoma pia, unaweza kuambia kitu gani hawa washikaji ambao wameandaa hili tukio la leo?
Ya, tukio la leo kwa ujumla niseme ni kitu kikubwa sana ambacho wamefanya, kwa sababu wasanii wengi sasa hivi wanashindwa kufikia, alafu wanashindwa kufika kule ambapo wanapohitaji kwa sababu ya kama haya ya leo kufanya kama wasanii tuweze kufanya kuonyesha kile ambacho tunacho.
Bana, nikutakie kila la heri mwanangu, ukiingia huko ndani Mungu akusaidie pia uweze kuwa moja kati ya washindi ambao wataondoka na Kilimanjaro Got Talent, au sio? Bana, haya ni matukio pia ambayo yanatokea hapa na tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kila kinachofanyika hapa tunakuletea. Baba yake na Clarence Black Buddha, mimi ndo mbunge wa jimbo la Burudani Banana FM. Nyuma ya kamera anaitwa Dizon Official, logo ya mtaa kutoka Machame Republic. Don't go nowhere. Yo, bado tuko hapa na tunaendelea kukuletea matukio yote pia. Niko na moja kati ya wasanii wengine pia ambao ni moja kati ya washiriki ambao wanashiriki Kilimanjaro Got Talent. Bana, inakuwaje mzee wangu?
Safi sana.
Mzuka sana. Vibe kama lote. Mbona kama una wasiwasi mzee, utashinda kweli?
Hamna, unajua haya kwa ni mashindano.
Yeah.
Kwa ni kutoka ni majaliwa kwa
Au vipi bana? Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Clever Tobias Wabere au kwa jina la kisanii naitwa KNX. Yeah, nasoma chuo cha Mwenge. Yeah, chuo cha Mwenge na nasoma kozi ya bargaining, Bachelor of Arts in Geography and Environmental Studies.
Au vipi bana?
Yeah.
Oh yeah. Bana, unafanya sanaa ya aina gani na ambayo pia umeileta hapo katika Kilimanjaro Got Talent ili watu waweze kuiona?
Mimi nafanya muziki. Umeona, nafanya muziki, naimba, naweza nikaimba R&B, naweza nikaimba Afropop, naweza nikaimba Bongo Flava.
Vyote hivyo unafanya.
Yeah, sure.
Vipaji vyote wewe umevipatia wapi mzee wangu, au umerisi kwa nani?
Unajua muziki kwanza ni passion yangu. Ukiwa unapenda kitu unafanya, lakini kipaji cha muziki mimi nafikiri nimekirisi kutoka kwa mama yangu. Halafu kitu kingine ni mazoezi na kujitambua pia. Unajua mazoezi, practice ni kitu cha msingi kabisa.
Utatoboa
Tunatoboa juhudi kwanza, mambo ya kutoboa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu kama nilivyokuambia.
au vipi bana?
Yeah, muda ukifika utajua.
Ila naamini utaenda kutoboa.
Uhakika.
Usipoua unaua, au sio? Bana, sawa. Mwanangu, tuko hapa kuhusiana pia na Kilimanjaro Got Talent, au sio? Na umekutana pia na baadhi ya washiriki ambao watashiriki hili tukio, na wewe ukiwa pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wataenda kuperform na kuonyesha kipaji chao pale. Katika watu ambao umekutana nao, unahisi kwamba utashika namba ngapi hapo katika ile list ya wasanii ambao umekutana nao leo?
Kuhusu namba ya kushika sasa, ina maana hiyo hapo tayari ni issue ya majaji, issue ya judgment. Sasa issue ya judgment inatakiwa tu tusubiri matokeo mwenyewe.
Au vipi?
Lakini najitabiria namba moja kwa sababu wewe inatakiwa utabiri bahati katika maisha.
Oh yeah. Wanafunzi wenzako ambao wako chuo sasa hivi ambao labda hawajatokea katika hili tukio ambalo linafanyika leo, una kipi cha kuambia? Wana vipaji lakini hawajatokea.
Mimi ambacho ningependa kuambia ni kwamba sababu kitu cha kwanza nafikiri inatakiwa uwe na confidence, kujiamini mwenyewe na kitu chako, alafu ukishaweza kujiamini, mwisho wa siku ni kwamba utaweza kufanya better, utaperform, utatoka. Umeona? Sasa unataka ujiimbie mwenyewe ukiwa nyumbani na nini na nini, sasa watu watakuona lini? Ina maana opportunity zipo nje, kwa sasa lazima utoke, alafu watu waweze kukusikia unachokiimba. Ukizidi kukifungia utajifungia, mwisho wa siku utakufa na kipaji chako. So kuthubutu ndio muhimu.
Au vipi bana? Umeua. Kilimanjaro Got Talent imekuja katika vyuo na ni kitu ambacho pia hatukutegemea kama kitatokea. Una kipi ambacho unacho moyoni ambacho unaweza kuambia waandaji wa hili tukio ambalo limefanyika leo?
Mimi ningependa kuwapongeza kwanza sababu wamefanya kitu ambacho ni kizuri. Wametutembelea, wamejua kwamba kuna watu wana vipaji, wanaweza kuimba, kuna watu wana talent lakini hawana njia ya kutokea. Kwa mimi nawashukuru kwa sababu ni kama wanatengeneza njia ya watu wenye vipaji, maskini Mungu, waweze kupenya, yani waweze kuonekana katika jamii. Sasa ni kitu kizuri zaidi. Shout out kwao, mimi ningependa kuwapongeza.
Bana, asante sana mwanangu, na nakutakia kila la heri. Ukiingia hapo ndani ukafanye vitu ambavyo utawashawishi pia majaji na uweze kuwa mmoja kati ya vijana ambao watatoka katika chuo cha Mwenge na kuwakilisha Kilimanjaro Got Talent katika jamii. Yao, hao ni wasanii pia ambao wanaendelea kufanya nao interview hapa ndani, au sio? Tuko na wengi sana na tutazungumza nao. Baba yake na Karude Black Buddha niko hapa kuendelea kufanya matukio yote ambayo yanafanyika. Nyuma ya kamera anaitwa Mwizi Official na Banduke, au vipi? Naomba nyingine.
Nitaimba nyimbo ya Mbosso Salam nikiidhani. Sala na salamu, sala na salamu, sala na salamu na wasalimia, tausijali nalishwa vitamu vinono na jilia, niko salama salama, tausijali, pole dia exi, mwenzako niko salama.
Itabidi video za nyuma mwanangu niachie.
Mbosso anajua.
Anajua alafu anaweza. Sasa wewe, nilikuwa nateta hapa na Sipad. Sisi tunataka mtu anayeimba. Kulinganisha na watu waliotoka, haujafanya vizuri.
Inakuwaje? Yaani kuhani watu hawajakuelewa kwa sababu haujafikia kwenye kuhani zile pitch shift zile uzipigi vizuri zile kama anavyozipiga Mbosso, na ndio maana watu wanaona kama hujaimba sijui nini. Yaani kwenye kuhani bado upo kama unaongea melody ambazo unazijua ndio unaziongea, sio unaziimba ila unaziongea. Kwa ulifanyie kazi hilo.
Ila Musa, kuhaini unajua. Komalia hapo.
Asante.
Niggas. Okay. Ilikuwa midnight Kinyamwezi na Big Club, ukakutana peace kali, no makeup no scrub, umeozi ya hatari kama uliza kama ni shwari, kama ben maswali twenzetu kwenye gari. I see you smiling, yeah, I got you shorty, yes, let me open this file, it make true story, why this scoring? Yeah, achana tuna fix when it put is in the rust. If I'm talking about a faith, koro koro when it pasta, beauty and the beast, brother got it with a gangster, gotta trust his busy rako na oko. Nigga bila news, if I live without you, please acha confuse, let my dream come true. You will hang myself house and the dream full. I love you twice, never love you before. I got your love, what I to me. The only love that I can only see. You shine like a star, super duper fly. I'm falling, I'm falling in love.
Hautorudi. Nikajua umeogopa. Ila unajua. Sasa appearance inatuangusha. Kuchana unachana, flow zako kali. Ila unatakiwa ujitahidi. Hapa tuko Mwenge, kuna watu wamejipanga. Sawa? Fanya mazoezi ya kutosha.
Anderson, appearance yako kidogo haijakaa sawa. Hata kama unaimba hip hop lakini unatakiwa uwe kidogo vizuri. Lakini kwenye kufeel unachokiimba nimekiona ndani yako. Una feel unachokiimba. Lakini kwenye key maintenance hauko vibaya sana. Kuna mwana hip hop amekuja hapa ameimba vizuri zaidi yako. Kwa hiyo ukifanya mazoezi utaweza.
Oi oi oi. Kama kawaida. Appearance tu ndio imeniangusha, ila vitu vingine fresh.
Entre nous, tout a changé. On a fini par s'éloigner. On n'a plus rien à se prouver. Entre nous, tout a changé. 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 Ah. Tu m'as laissé doler toute cette incertitude. Je mène l'enquête à mon habitude. J'ai changé mes doutes, plus certitude. Pour faire demi-tour, il n'y a plus d'excuses. On a pris du temps, mais je t'ai tout donné. T'as fait des erreurs pour toi, je t'ai pardonné. On a fait fausse bien avant l'arrivée. Mais tu voulais faire de moi ton prisonnier. Entre nous, tout a changé. On a fini par s'éloigner. On n'a plus rien à se prouver. Entre nous tout.
Kikongo, Kifaransa. Kifaransa. Asante.
Hiyo inaweza kuwa biashara yako. Sawa? Hivyo.
Saleh, kulingana na watu ambao wamekuja wamefanya vizuri sana kuliko wewe. Cha kwanza, muonekano wako hauko vizuri. Kwa hiyo next time kama kura zitatosha, ujiassess kwanza alafu ndo uje.
Lakini pia tuna furaha neno moja kwetu wa Tanzania.
Maziwa TZ mko fiti jo. Napenda manze.
Tuko fiti manzee jo vena kwenye stage mwanangu kutokea 25 plus 4, si ndio? Tuwezetu.
First of all, manze, thank you, thank you, thank you for this opportunity. Ni aje wase? Ni aje? Mko fiti? Mbona mnakaa mko down hivyo? Ni aje? Ni aje? Okay. Okay, kiasi tu. Okay, mi naitwa Viken Raji. I'm from Kenya. Yeah, I'm just from 254. Not only, natokea Taveta. And first of all, acha ni congratulate mazee, hii function nimeona ni kitu fiti, mnanurture talent. It's a good thing. Nimependa effort. Okay. I'm here with my team. I'm from TNT Production. I'm also an artist. Yeah. And okay. Nani anapenda? Okay. Okay, I'm going to sing a bit of my song inaitwa Balance. Okay. Okay, inaenda hivi. Okay, inaenda hivi. Girl, when you step on the place, you dey make me hammed if I made a place, oh eh. Girl, you reduce all my stress. Why we your fun and little message? You been smoking and Caesar. Omo, if you wanna make me ginger. And every time me look into me. Short time mega show you I may feel one in a million, but girl make me feel like I don't know. Strabo me feeling on. Pretty girl, come and give me the cocoa. Hey, miss balance it up. Balance it up. That's yeah, okay, that's one of my song, and he's my producer so far from TNT, and I'm really appreciating my team for your support and everything. Thank you very much. I love you all guys.